Kundi la wakulima katika eneo la Mlima Kenya wanakadiria hasara kubwa baada ya kuvutiwa na kilimo cha mimea ya Rumex na Punas, zao ambalo lilitolewa kwao na shirika la Salushi Empowerment mwaka 2022. Wakulima hao kutoka kaunti za Laikipia, Kirinyaga, Embu na Murang'a walinunua miche ya mazao hayo kutoka kwa kampuni hiyo kwa bei ya kati ya shilingi 2000 na shilingi 5000. Waliahidiwa soko tayari kwa mazao yao, huku wakiahidiwa kununuliwa kilo moja ya Rumex kwa shilingi 10,000 na Punas shilingi 20,000. Hata hivyo, wakati zao hilo lilipokomaa, waliowauzia mbegu waliingia mitini. Margaret Kimathi sasa ametuandalia taarifa hii ambayo huenda iwaka na sakata ingine ya ulaghai wa mamilioni pesa za Mkenya mlalahoi.
Tunakutana na Mary Kenywa katika shamba lake huko Tetu akilimia zao la Rumex, zao ambalo lilianzishwa kwake na shirika la Salushi Empowerment mwaka jana. Alifahamu kuhusu mradi huo mpya alipokuwa akielekea kaunti ya Nyeri, alipoona mkutano wa kilimo huko Amagana. Huku mche wa Rumex ukiuzwa kwa shilingi 2,000, Mary alichukua mkopo wa shilingi 60,000 na kununua miche 30 akiwa na matumaini ya kupata faida kubwa baada ya miezi mitatu.
But I thought after growing, I would get a lot of money and even get rid of the tea leaves I have. It's plenty even down. I would get rid of the tea leaves and plant those trees, those plants.
Mwaka mmoja baadaye, shirika ambalo lilikuwa limeahidi kumnunulia mazao yake lilitoweka na kumwacha akihangaika na mazao ambayo hayajauzwa hadi wa leo. Kwa mujibu wa wakulima hawa, walifahamishwa kuwa fungu la mmea huu linaweza kutoa takriban kilo 2, huku kilo moja ya matawi ikiuzwa kwa shilingi 10,000. Ni jambo ambalo lilifanya wakulima hawa kushawishika na kujiunga na ukulima huu.
These plants, when I was planting, I used 64,000. By then it was a loan. Now, I expected around 500,000.
James Kiboi ana kisa sawa na Mary. Alichukua mkopo na kujitosa katika biashara hii mpya. Alipata mavuno yake ya kwanza ya kilo 35 na kupeleka kwa ofisi ya shirika hilo huko Ihithe, jimbo la Tetu. Mwezi mmoja baadaye, shirika lilimuomba kutuma mzigo mwingine wa Rumex ili kupokea malipo kamili.
So in total, I was expecting to get 450,000 shillings. 450,000 shillings. So now, what is so much worrying and very much disappointing, unajua tena sasa iko tuanza kunidai hiyo pesa yao. Unajua for sure mimi inabidi niende nikamate ng'ombe huko nyumbani, nikauza ng'ombe yangu, familia ikabaki bila hata ng'ombe ya kunywa maziwa.
Kuna mbegu hapa. I think
Tofauti na Mary na Kiboi, Christopher Ahome aliuza kilo 7 za mavuno yake ya kwanza ya Rumex na kulipwa shilingi 70,000. Kampuni hiyo ikamshawishi kuacha kilimo hicho na kujitosa katika kilimo chengine cha Punas na kuahidi kununua kilo 1 ya mbegu za Punas kwa shilingi 20,000. Alifikisha kilo 12 miezi 6 iliyopita, lakini hajui amdai nani pesa zake.
Bado nadai hizi Punas 12 kilograms valued at 240,000 shillings. So total yote ni 480,000 that I should be paid by Saruchi. So we are not communicating, hatujui hata sasa ukipiga simu hakuna mtu anachukua. So we feel frustrated, we feel cheated. Tunaona kama pesa yetu itapotea.
Jitihada zetu za kulifikia shirika husika hazikufaulu, kwani tulipiga simu kwa zaidi ya maafisa 10 ambao walikuwa wametolewa kwa wakulima kuwasaidia kukuza mmea huo. Margaret Kimathi, NTV.